Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islam, pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kuendelea kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Amma mawdu'una al-yawm sanatahaddath hawla athari an-nushuz ala al-hayati az-zawjiyya. Ama maudhui yetu ya leo tutazungumzia athari za uasherati ambazo zinapatikana katika maisha ya wanandoa. Atharu nushuzi ala alhayati zawjiyya, athari za uasherati, athari za unashiza, athari za uovu wa mwanamke katika maisha ya ndoa, katika maisha ya kijamii. Katika khutba iliyopita tulielezea mambo ambayo mwanamke anaweza akafika mahala asimtii wala kumheshimu mume wake. Yakitokea hayo mambo tukawa tumeyaelezea, kama mwanamume hawajibiki katika familia yake kwa matumizi na chochote, basi amejitengenezea yeye njia ya kutokuheshimiwa. Lakini leo kwa upande mwingine tutaelezea athari ambazo katika jamii yetu ya leo zimekwisha kithiri za mwanamke kuwa nashiza. Nashiza maana yake ni mwanamke ambaye ameondoka katika taa ya kumheshimu mume wake, anafanya mambo kwa kujiamulia mwenyewe, anafanya mambo kwa kutaka mwenyewe, hasikilizi ya maelekezo ya Mungu, hasikilizi maelekezo ya Mtume, hasikilizi maelekezo ya mume wake. Athari yake kwa mwanamke huyu katika maisha ya ndoa ni nini? Nini kitakachokwenda kupatikana katika maisha ya ndoa endapo mwanamke akafikia hali hii? Anatoka wala hatoi taarifa wala haagi, anajifanyia mambo anayoyahitaji mwenyewe. Watu wamesema, watu wamekaa vikao, watu wameshtakiana, watu wameitana, kila akielekezwa hili na lile mwanamke haelekei wala haelezeki. Nini athari yake inapatikana? Yatarattabu ala nushuzi almar'ati iddatan umurin minha, kuna mambo yanapangika, kuna mambo yanapatikana pale mwanamke anapokuwa ni nashiza, anapokuwa hana heshima, hatii, haelekei, hasikilizi. Kuna mambo ambayo yanapatikana katika maisha ya ndoa, yanaanza kwa wanandoa wenyewe, lakini yanasambaa mpaka yanakwenda kwenye jamii. Jambo la kwanza, mwanamke anapokuwa hana sababu yoyote ya kufanya uasi, hana sababu yoyote ya kumheshimu, ya kuacha kumheshimu mume wake, anapata kila kitu anachokitaka kwa mume wake. Chakula anapata, nyumba anapata, kila kitu anachokihitaji katika matumizi anapata. Hana sababu yoyote mwanamke ya kutokumheshimu mume wake. Akifanya hayo, anapata mahitaji yake yote, anapata huduma zake zote, yeye na familia yote na watoto wanapata huduma zote. Lakini akiambiwa hili hasikilizi, akiambiwa lile na mume wake haheshimu wala hatii, akikalishwa vikao vya mabaraza ya suluhu hasikilizi. Kinachofuata ni nini? Jambo la kwanza katika miongoni mwa mambo ambayo inakuwa ni athari, suqutu nafaqati. Mwanamke wa namna hii anayepata huduma zote kutoka kwa mume wake, kila anachokihitaji kwa uwezo wa mume wake anakipata, ikiwa hana heshima katika sheria, mwanamke wa namna hii anaitwa nashiza, ametoka katika taa ya kumtii mume wake. Na mwanamke akiwa hamtii mume wake Basi ametoka katika toa ya Mtume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama mwanamke huyo ametoka katika toa ya Mungu na mtume wake, nini kinachofuata? Suqutu nafaka. Mwanamke wa hivi, kinachofuatia sasa ni kuporomoka matumizi kwa mwanamke huyu. Umemkalisha vikao, umemwelekeza, unampa huduma zote, hakusikilizi. Kinachotakiwa sasa suqutu nafaka. Mwanaume anatakiwa sasa, kama mke wake amefikia staili hii, anampa huduma zote, lakini mwanamke hasikii wala haambiliki, basi mwanaume anaambiwa kwa mwanamke wa staili hii yanaporomoka matumizi, hauna wajibu wa kumhudumia mwanamke wa namna hii. Anaondoka hujui anaenda wapi, anarudi hujui anarudi saa ngapi, kwa muda anaotaka yeye. Haagi wala hatoi taarifa wala hasemi, anafanya ya kwake. Mwanaume akiwa na mwanamke wa namna hii, sheria inamruhusu kuporomosha, kuondosha matumizi. Idha kanat nashidan bila udhrin shar'i, pindi atakapokuwa mwanamke huyu ni muovu, hana sababu yoyote wala hana udhuru wowote wa kisheria, basi sheria inamwambia mume hana wajibu wa kumhudumia mwanamke wa namna hii. Unampa kila kitu bana, yeye hela ya kula hii hapa bana, yeye hela ya kodi ya nyumba hii hapa bana, yeye hela ya bili ya umeme hii hapa bana, yeye hela ya ziada hii ni kwa ajili ya emergency endapo kutatokea shida katika familia hii hapa. Na wanaume wengine wanaacha, lakini akiacha pesa hajui imepita, atakuja kuambia mimi sijui bwana. Baina zaujaini yanaporomoka, yanaporomoka kabisa kabisa mapenzi na huruma kati ya wanandoa. Kama mwanamke amekuwa haeleweki, hasikiliziki, haambiliki, mwanamke wa namna hii, kati ya ndoa yao yeye na mume wake, mapenzi yanaisha, huruma inaisha. Mapenzi yakishaisha, kila mtu anafanya lake. Huruma ikishaisha, ndio sasa unaweza ukakuta mwanamke kashapigwa mangeo, unaweza ukakuta mwanamke kashatolewa meno, unaweza ukakuta mwanamke kashavunjwa, au yametokea majanga, yametokea mabala. Hata mara nyingine yanaweza yakafika mahala yakafikia hata katika hatua ya mauaji. Kama mwanamke anaambiwa hili sio, anafanya. Kama mwanamke anaambiwa huyu usiwasiliane naye, anawasiliana naye. Kama mwanamke anaambiwa simtaki mtu fulani nyumbani kwangu, anamleta, anamwambia kabisa mume wake ndio atakuja. Utake atakuja, usitake atakuja. Mwanamke anaambiwa na mume wake usiwasiliane na watu fulani, mimi siwapendi, siwataki. Anasema kwanza nitaongea nao, kwanza ndio huniambii lolote, chagua moja, wewe au wao. Mwanaume anakhiarishwa. Ikifikia hatua kama hii katika maisha ya ndoa kwa wanandoa, basi yanaporomoka mapenzi, hakuna tena mapenzi, kwa sababu jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilaiha, nyoyo zimeumbwa kumpenda yule anayezifanyia wema. Wa bughdhi man asaa ilaiha, na nyoyo zimeumbwa kumchukia yule ambaye anazifanyia mabaya. Moyo umeumbwa hivyo, iwe ni moyo wa mwanadamu, hata moyo wa mnyama umeumbwa hivyo. Mbona mnamkalifisha mume wako katika mambo ambayo sio ya lazima katika sheria? Unakuta mwanamke kila sare, harusi alizokwenda zote ana sare tano tano. Kila harusi aliyokwenda ana sare tano tano, na michango amechangia. Naam, kuchangiana katika Uislamu ni jambo zuri, ni jambo la wajibu. Lazima uende kushiriki katika shughuli za majirani, lazima uende, lazima utoe, lazima usaidie. Naam, inatakiwa. Lakini sasa kuna mambo ambayo mengine sio ya lazima. Shughuli za kijirani, Uislamu unahusia jirani, Allah Allah jirani, na jirani ana haki nyingi. Lakini kuna wanawake wengine ambao wanakomoa waume zao. Ikiwa wewe mwanamke baada ya kutengeneza mipango ya maendeleo ya familia yako, kila siku wewe unamkalifisha mume wako kufanya mambo ambayo hayaleti maendeleo kwako wala kwa mustakbali wa maisha yenu ya ndoa, wewe ni mwanamke wa kujenga kweli? Wewe ni mwanamke wa kutengeneza kweli? Una watoto leo wanahitaji wakue wakasome, watasoma vipi ikiwa wewe kila siku mwanamke unataka mafuta ya ghali wewe, manguo ya ghali wewe, kila kitu cha ghali wewe?
Uwezo wa kipato chenyewe haulingani na hizo gharama unazozitaka. Ikifikia hatua hii, basi katika athari zinazopatikana yanaporomoka mawadda, yanaporomoka mapenzi, zinaondoka huruma. Leo kuna wanandoa wanaishi hawahurumiani, na dalili ya watu kutokuhurumiana ni kutokuitana majina mazuri. Dalili ya watu kutokupendana ni kutokuitana majina mazuri. Yaani mtu ambaye haumpendi katu hautokaa umuite majina mazuri. Watu wanaitana tu majina ya ovyo. We anaitwa we mzee, we ameheshimika sana, we baba fulani, wewe ameheshimika sana hapo, we mzee, we au we jamaa vipi? Yale majina mazuri mazuri wakati walipokuwa wachumba wanaitana hayapo tena. Lazizi wangu vipi? Hakuna aliwezi kutokea, kwa sababu huruma na mapenzi yamekwisha. Mpenzi wangu yamekwisha. Yalikuwepo majina hayo wakati watu wako katika uchumba, my honey, my husband, my love, sijui nani nani. Lakini yakisha kuwa yanapatikana mambo ya ovyo ambayo tunaeleza hapa katika mapenzi yanaondoka, huruma inaondoka, ndio mwanzo wa watu kuitana majina mabaya mabaya. Lione vile lilivyokaa. Yaani hata kukaribishwa chakula chenyewe huwezi kukaribishwa. Kwa hiyo athari zinakuwa ni mbaya, kwa sababu inakuwa mwanaume anaona ni bora aende kwa Bamedi au kaende kwa yale mashangingi yanayojiuza kule, yanaita majina mazuri mazuri yote yanayo, yanajua kubembeleza na kukea. Anaona ya si bora nikamalize haja zangu. Kwa sababu gani? Huyu wa ndani ameshindwa kutekeleza majukumu yake, japo ni haramu, lakini mtu anaona bora nikafanya hivi. Kwa hiyo ni katika miongoni mwa mambo ambayo ni athari, yanaleta athari mbaya katika maisha ya ndoa. Jambo la tatu, wuquu lfitani wal mashakili dakhil al-usra. Mwanamke akishakuwa ni nashiza, mwanamke akishakuwa ni muovu, mwanamke akishakuwa haambiliki, anapata kila kitu kwa mume wake, lakini hashikiki, haambiliki wala haambii na lolote. Ikishafikia hatua hiyo, basi zinatokea fitina nyingi na matatizo mengi katika familia. Zinakuwa fitina nyingi na matatizo mengi katika familia. Familia ya mume inapata shida na familia ya mke inapata shida. Hizi familia mbili zinaingia katika mgogoro wa hatari. Familia hizi mbili, maanake kila siku wewe utaenda kumshtakia mke wako kwao. Mwisho wa siku atakuchoka, kama umemchoka mtoto wetu mrudishe kwetu, mrudishe. Watachoka kukusikiliza. Utaanza kuonekana sasa wewe unasingizia, utaanza kuonekana sasa wewe ni muongo. Wewe kila siku tu unaletea malalamiko tu, vipi bwana? Na hata wewe mwenyewe utachoka kwenda kumshtakia mke wako kwao. Umeshtakia hili limezungumzwa, limemalizwa, linaenda kurudia tena na linazalikana na jingine. Umeshtakia hili linazungumzwa kila siku. Wewe ni mtu wa kupeleka mashtaka ya mke wako kwao tu. Wale wa kwao watakuchoka. Kama wakiwa ni wana insafu, wana uadilifu, watakwambia bana, wewe sasa wewe ndo mwenye mke, wewe ndo muoaji, maamuzi unayo wewe, si bana tumechoka. Lakini wale ambao ukiwaambia mashida ya watoto wao, mtoto wao, ya mtoto wao kwa ukawasimulia, wanampenda mtoto wao, watakwambia tu bana, kwa hiyo alikuwa anakula, mrudishe tu, atakaa hapa atakula. Hawa sio watengenezaji, ni wabomoaji. Hawawezi kumwambia ukweli mtoto wao, watakuwa wanamremba-remba, wanampamba pamba. Lakini wale wacha Mungu angalau wana athari ya imani, watamwambia ukweli mtoto wao, hapa mtoto wetu unakosea, mume anatakiwa asikilizwe. Mume wewe sasa, mume unaweza ukapata msaada kwa upande wa familia. Maanake mtu anayekuchukia anaweza akakuandalia lolote, anaweza akakupa hata sumu ukafa. Mwanamke hasa akikuchukia alafu akapata vishawishi vya huko nje, wewe mwanaume jipange vizuri, jipange mara mbili mbili, kuwa na akili ya ziada. Akikuchukia, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna kaidahunna adhim, wanawake wana vituko, na vituko vya shaitani havifikii katika vituko vya wanawake. Qur'ani inaripoti hivyo. Hakuna mtu anayeweza kuhimili vituko vya wanawake, hajawahi kutokea.
Wala hatokaa atokee. Allah anawasifia wanawake kwa vituko. Allah anasema inna kaida shaitana kana dhaifa, vituko vya shaitani ni dhaifu kwa mwanamke. Mwanamke anaweza akalia akagaragara, ukahisi kama ameumia, ukahisi kwamba umemuumiza, kumbe ni act ile anakuetia. Mwanamke anaweza akatoka nyumbani kwake anacheka, anakwenda msibani, anatoka nyumbani kwake anacheka, anakwenda msibani, wanacheka na marafiki zake. Akifika tu kwenye mlango wa msiba, hapo hapo na yeye linazuka, yowe la kufa mtu linazukia hapo hapo mlangoni. Huyu barabarani hapa alikuwa anacheka, kafika tu kwenye nyumba ya msiba, eti ndio uchungu na maumivu yamemfikia hapo hapo. Hao unamweza mwanamke? Hakuna aliyewahi kumweza mwanamke, hata mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walikuwepo akina Nabiullahi Lutu alayhi salam. Lutu mtume wa Mungu akifanya hivi, mke analeta hivi. Akileta wageni nyumbani, mke anawaambia wale jamaa wabakaji wale kaumi Lutu, kuna watu wameletwa na mume wangu, ni watu handsome kweli kweli, njoni. Angalia, huyo ni mke wa mtume. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimfika haya, Allah akaiamua kesi. Allah subhanahu wa ta'ala aliamua kesi ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akashusha Qur'ani, asa rabbuhu in talaqakunna ayubdilahu azwajan khayran minkunna muslimatin mu'minatin qan. Aya zilishuka, Mungu anawaambia, anawaonya wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyinyi nikimwambia mtume wangu awaache, Mungu atambadilishia wanawake. Akazitaja sifa za hao wanawake, asa rabbuhu in talaqakunna ayubdilahu azwajan khayran minkunna muslimatin mu'minatin qanitati. Allah alizitaja aya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kesi yake inaamuliwa na Mungu. Wewe kesi yako utaamuliwa na nani? Ikiwa umepeleka kwao wanamsimamia mtoto wao, wanamtetea mtoto wao, ukipeleka huku wewe utaamuliwa na nani? Bora sasa ujiamulie mwenyewe kwamba bwana, sasa nichague niendelee kuungulia moto na maumivu yangu moyoni mwenyewe, au sasa nimuachilie tu aende zake, bora amani ya moyo wangu na afya yangu. Maana yake moyo ukiwa kila siku unalipuka lipuka, utakuja kupata maradhi ya pressure, na ndio yaliyoko mengi sasa hivi. Wanaume wanaambiwa wanakufa sana kwa haraka, si kwa sababu wanapenda, ni kwa sababu mapresha mengi wanasababishiwa na wake zao. Kwa hiyo sasa ikifikia athari zimekuwa kubwa, sheria inamruhusu mwanamume kumwacha au anaruhusiwa kuachana. Haja inahitajia, ni bora upate salama kuliko upate maumivu. Uislamu, ndoa ni maslahi. Ndoa, Uislamu umeweka ndoa ni maslahi. Kama ndoa haina maslahi, haina haja ya ndoa hiyo. Ndoa ni maslahi, ina maslahi mengi. Kuna kuhifadhi nafsi, kuna kuhifadhi dini, kuna kuhifadhi mali, kuna kuhifadhi kizazi, uhifadhi nasabu yako, kizazi chako kinaharibiwa. Mwanamke haeleweki, haya watoto wake yatakuwa vipi, atawafundisha nini? Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, hutuba inatuambia inajuzu sasa hapa watu kuachana ikiwa hali imekuwa hiyo. Idha lam tujidi wasail al-islah, kama njia zote za suluhu zimefanyika haimeshindikana, fursa inatolewa wazi watu kuachana. Na sheria ya Allah alipoweka watu kuachana ni rehma katika miongoni mwa rehma zake. We baba utakufa, we baba utadhalilika, we mmemfumania mke wako mara zote, upo tu yeye wa kwangu ndo huyo ni udayuthi na dayuthi haingii peponi. Umemkuta mke wako katika mazingira yote, nyinyi acheni naye tu. Nyinyi acheni naye, huyu wa kwangu mimi nishamzoea. Wewe ni Muislamu kweli wewe? Watu wanakuambia ushahidi huu hapa waziwazi, video hizi hapa, video hizi hapa. Bwana twende, twende bwana, mke wako kaingia gesti fulani, yuko chumba namba fulani, twende, yuko na mtu fulani. Hata hapa walikuwa wanapanga mipango ya kimaendeleo huko. Watu wanapanga mipango ya kimaendeleo, gesti chumbani, mtu ajnabi. Shekhe, ndio maana watu wanaambiwa wasiingilie mambo ya mapenzi ya watu. Kwa hivyo mwisho kabisa, ndugu zangu, katika hutuba yetu Allah anatuambia wa in khiftum shiqaqa bainihima Fab'athu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha yurida islaha yuwaffiq Allah. Sheria ya Kiislamu, migogoro ya suluhu inaanza katika familia. Familia zote. Mungu anakuambia ukiogopea uasi wa mke kati ya mume na mke, tafuta wenye hekima kwa upande wa mume na wenye hekima kwa upande wa mke. Ikiwa watu wanakusudia kufanya suluhu, Allah atatia taufiki. Unaweza kupeleka kesi ya mke wako kwao, ukakutana na makaka zake, utakula malako zina mangumi hayo. Wewe unamchezea dada yetu wewe. Badala sasa wakusaidie, ndio kwanza wewe ndio unaonekana mbaya. Haya, mke wa hivyo unaishi naye wa vipi? Hatukwambii umuache, lakini sheria iko wazi. Haya tunaeleza ni mambo ya kisheria. Sasa wewe ima ubaki na mapenzi ya nafsi yako, au ima ubaki uishi katika msingi wa sheria. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie wanawake waliokuwa wema. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ndoa zetu ziwe na mapenzi na huruma. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kizazi kilichokuwa kema.